Ni mikoba iliyotengenezwa kutokana na viroba chakavu vya saruji au cement, ngano na sembe. Lengo la ubunifu wake ni kuokoa mazingira dhidi ya vitu hatari vya plastiki ambavyo yeye huviokota na baadaye kuvitengeneza kwa mikoba kwa kuviweka kitambaa, nakshi za vitenge, jinzi au kanga. Huu mkoba ni $5 na ule pale ni $15. Anauzia watalii mikoba hii kwenye mitaa maarufu ya mji mkongwe wa Zanzibar.
Kitu ninachokifanya, nakusanya vipolo kutoka vinavyotupwa, kutoka watu wanaotengeneza majumba, wakiwa washamaliza tu kutoa simenti, mimi nafuata kila sehemu, nachukua vile vipolo au nanunua ili kuyasevu yale mazingira na kuvitengeneza kutoka kwenye kipolo kuja kwenye mkoba.
Mwanzoni alionekana kama chizi kupita mitaani akiokota viroba chakavu, lakini leo ubunifu wake umeigwa na wengi visiwani Zanzibar, na hapa mwenyewe hujiita chizi maarifa.
Kwa sasa hivi kila mtu kaniiga, lakini kwa mwanzo walikuwa wanasema mimi chizi, mimi mwenda wazimu, sina akili, huwezi unafanya kazi hizi, wewe unafikiria nani atanunua mapolo yenyewe hayo mabovu? Hanunui mtu yoyote kwa sababu hayana thamani, unafikiria nani atanunua? Ndio walivyokuwa wakisema. Lakini hivi sasa Zanzibar nzima kila unapokwenda watu wameniiga, kila mmoja, kwa sababu inauzika. Hata ukienda kwenye maduka ya kitalii makubwa makubwa utaikuta.
Kulingana naye, ubunifu wake ulimtoa kwenye hali mbaya ya maisha na kumweka chini ya kivuli cha furaha na buraha.
Nimefaidika sana, manake nilikuwa ndo sina kitu, kusema ukweli. Nilikuwa sina kitu, nilivyovipata havihesabiki. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vitu vingi sana sana sana, kutokea kwenye zero mpaka kufika millions. Sasa alhamdulillah, sio mbaya kabisa.
Ili kufaidi soko la utalii visiwani Zanzibar, hapa anatoa neno kwa vijana wengine.
Watu wengi katika soko la utalii hawawi wabunifu, wamekuwa wanamsubiri mtu afanye wamuige. Sasa ninawashauri waje na vitu tofauti ili tuliendeleze mbele gurudumu la maendeleo. Vitu vikuwa vingi tofauti, tukiwa hatuigani ndio tutazidi kwenda mbele zaidi na zaidi kuliko hapa.
Ubunifu huu umetoa ajira pia kwa vijana wengine.